Naitwa Koroneli Rushahu.
Koroneli nani na ni mwenyeji wa maeneo gani na kabila lako ni lipi?
Kabila langu ni Muha,
Ndio, wa mkoa gani, wa eneo lipi?
mkoa wa Kigoma, eneo la wilaya mpya ya Kakonko.
Ndio.
Nilihamia huko, nilikuwa mtumishi wa maeneo wilaya ya Geita,
Naishi maeneo gani?
maeneo ya Katoro, mtaa wa Rutozo
Mkoa wa
wa Geita. Muda umri wangu na mwaka mimi nilizaliwa ni mwaka 1923.
Mzee, wewe unakumbuka ulioa ukiwa na umri gani?
Mimi kwa sababu ya kuchelewa sana katika shughuli zangu, maisha ya manini niliyokuwa nataka kujiendeleza, Mungu akakataa. Nimeanza kuoa maisha kwa mwaka 73.
Ulioa mtu wa kabila gani? Ni kabila lako hilo lenyewe au ulimpata mtu wa kabila?
Nilioa labda tofauti na mwanamke niliyokuwa na sasa, ndio alikuwa ni sio kabila yangu, ni mwenyeji wa huku, mzaliwa wa Murongo, lakini niliokuwa na uoa wote walikuwa ni watoka hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanawake wangapi ambao ulibahatika kuwaoa mzee wangu?
Hey, naweza nikawajua ni wengi, ni wengi mpaka kufika hapa. Ya, ni wengi, ni kama nimefikisha kama wa huyu na wanawake kama watano hivi.
Kama watano eh?
Ya wengine walikuwa na tabia tabia hivi, basi unaona basi
Unakumbuka mwanamke wa mwisho ambaye aliishi kwako kwa muda mfupi alikaa muda gani?
miaka miwili ni umoja tu.
Ni mmoja eh? Na ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kwao mpaka inafikia hatua mnatengana unaamua kuoa mwanamke mwingine?
Huyo nilimtengesha kwa sababu alikuwa bado umri wake ulikuwa ni mdogo. Basi akawa ni watu wakaanza kumhubiri hubiri vijana kama nyinyi, naona bwana basi akaanza kuvunja ndoa yeye mwenyewe. Nikaona sasa rudi kwenu.
Ndio.
Nikaenda kuchukua hela yangu.
Ulifuata hela kwa familia yake?
Sasa mtu ameleta nani amenikataa, sasa mimi nitafanya nini? Wakuweza kukataa. Sasa ni kitu alichokuwa zamani ilikuwa ni sheria, mtu mwanamke mkiachana mnakwenda kudai hela, na ndivyo ilivyokuwa
Huyo mwanamke alikuwa ni wa mkoa gani au alikuwa kabila gani?
kwa kwetu.
Ni Mua eh? Enda kumua.
Kwa ni hela nimetanguliza nusu ya mahari. Basi ile mahari kamili nilikuwa sijakamilisha, ilikuwa nimetanguliza nusu. Nikwenda ilikuwa zamani hela ndogo sana.
Ambayo nusu ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Ilikuwa zamani wanatoa hata shilingi 250 mahali. Sisi kwetu tulikuwa tunatoa 250 mahali.
Okay.
Hiyo ni mahali kubwa.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa umetanguliza kama shilingi 100 na point hivi.
160. Ninazozielewa mimi hizo.
Kwa hiyo alivyoondoka ukaamua kuzifuata kwa mama mkwe na.
Nizifuate sasa, si nimekataliwa sasa mimi nifanye aende kuolewa kwa mwingine na mimi nimwachie? Hamna kabisa.
Hiyo ulikumbana nayo kwa wanawake wangapi kati ya wale ambao ulifuata?
Ni huyo huyo tu. Huyo huyo tu.
Na kati ya wanawake wote ambao ulibahatika kukutana nao, tofauti na huyu ambao ulifuata mahali kwake, ni yupi mwingine ambao huwezi kumsahau mpaka sasa hivi?
Mwingine tuliachana kwa ajili ya nani ya maafa, aliwahi kufa.
Ndio. Poleni sana ise. Kwa hiyo kati ya wote hao ulibahatika kupata watoto wangapi mzee wangu?
Ni mmoja tu wa kwanza ambaye niliwahi kumuoa kabla sijatoka, nimepata nani tatizo katika kazi zangu nani ajali. Ni mwaka 62 mwaka 61 mwisho mwisho. Huyo ndio tulizaana watoto wawili tu. Sasa lakini wengine siku mwingine aliporomosha mimba safari mbili, basi kaisha na kuisha.
Na pengine sasa hivi una mke wa kukusaidia unaishi naye au upo peke yako sasa hivi?
Sasa kwa nini niko na ambaye wa kuishi naye ni naye, tumefunga ndoa mwaka juzi.
Ndio. Kwa unajisikiaje kuishi kwenye maisha ya ndoa sasa hivi?
Najisikia ni raha sana kwa sababu kuna mambo ya wasiwasi, tumesha kuwa sasa, tufae ni kitu gani kimtamai imeshamalizika. Situmaini kwamba ataweza kuharibu ndoa, situmaini. Mimi nimejiweka wakifu kwa jambo la Mungu, maana muda wangu unaelekea, najiandaa kumwabudu, njia bora ya kumfuata Mungu.
Katika njia nia njema kumuomba nisaidie hata wakati wa kifo changu niwekwe mahali pema, niishi na wenzangu vizuri, wanione vizuri, wanisa nini, maana muweza ni Mungu anayeweza.